Tena akatiwa nguvu tena katika umoja, katika mshikamano, katika kuomba kwa umoja huu. Mwambie Bwana siku ya leo, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru,
Unapozuru wengine,
e Bwana,
usinipite.
kiti chako cha rehema. Oh.
Kiti chako cha rehema
E Bwana, na
nakitazama,
magoti yangu
magoti napiga pale, nisamehewe.
e Bwana, ni mwite Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, naomba
unisikie.
Mwokozi wangu,
Unapozuru wengine,
e Bwana,
usinipite.
mwambie Bwana unapozuru wengine usinipite, maana kuna rehema siku ya leo, na somo la leo ni somo la rehema.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba ukae kwenye kiti chako cha muujiza, maana wingu hili hili lilivyoshuka ndio wakati wa kuzungumza.
Yes. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Robo saka. Haleluya, haleluya, haleluya. Maombi, tuko kwenye maombi, na somo tutakalozungumza leo ni somo la maombi. Haleluya. Kwa sababu lazima tuende na jiografia. Maombi. Mgeukie jirani yako, mwambie maombi. Hakuna chochote unaweza kufanya bila maombi. Haleluya. Nifungulie kile kitabu cha Mithali 28 na mstari wa 13. Kanisa lote tusome Mithali 28 na ule mstari wa 13.
Mstari 28 mstari wa 13.
Karibu.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema.
Amina.
Andika maombi ya rehema. Haleluya. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Neno linapozungumza linamaanisha, haleluya. Na sisi tunaamini katika neno, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kujifunza neno. Haleluya. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sasa wewe ambaye umetenda dhambi unajijua, kwa sababu dhamira ya mtu inamshtaki. Ndani yako kunazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio kumbe yanatokana na rehema. Haleluya. Mafanikio kumbe yanatokana na toba. Mafanikio kumbe yanatokana na kuomba rehema mbele za Bwana. Ili ufanikiwe, anasema aziungamae dhambi zake.
Huyo atapata rehema. Tunapokuwa mbele za Bwana ni rehema za Bwana tu ndio maana hatuangamii. Umetoka nyumbani mpaka umefika hapa bila tatizo lolote, ni rehema za Bwana. Haleluya. Tunapokuja mbele za Bwana, Biblia inaposema aziungamae dhambi zake, kuungama maana yake ni nini? Haleluya. Kuungama maana yake ni nini? Maana yake ni kukiri au kukubali. Haleluya. Unapokuja mbele za Bwana ukaanza kuungama dhambi zako, ina maana umekubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada, nahitaji neema, nahitaji Bwana uwe karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aziungamae dhambi zake huyo atapata rehema. Luka 18 mstari wa 9. Nataka tuende sawa na Bwana anavyonipa neno. Haleluya.
Amen.
Luka 18 na ule mstari wa 9.
Luka 18 na mstari wa 9.
Kuna toba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Karibu.
Imeandikwa, akawaambia, mfano huu wa watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Imeandikwa, akawaambia, rudia.
Imeandikwa, akawaambia, mfano huu watu waliojikinai
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai
ya kuwa wao ni wenye haki,
ya kwamba wao ni wenye haki,
wakiwadharau wengine wote.
wakiwadharau wengine wote.
Mstari wa 10, watu wawili walipanda kwenda hekaluni.
Sikiliza kwa makini. Nataka uelewe nini tunatakiwa kufanya mbele za Bwana. Tuko kwenye maombi. Nini tunatakiwa tupeleke kwa Bwana? Biblia inaposema leteni hoja zenu za nguvu mbele zangu, asema Bwana, ndio maana tumekuja kukuelekeza ili uweze kupeleka hoja yenye nguvu mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema watu wawili
Walipanda kwenda hekaluni kusali,
walipanda wote wawili kwenda hekaluni kusali.
mmoja Farisayo
Mmoja alikuwa ni Mfarisayo
na wa pili mtoza ushuru.
na wa pili alikuwa ni mtoza ushuru.
Mstari wa 11, yule Farisayo akasimama akiomba hivi
Yule Mfarisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, E Mungu,
moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine.
wanyang'anyi,
Wao ni wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi,
wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
wala kama huyu mtoza ushuru.
Mstari wa 12, mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi hapa Mfarisayo nafunga mara mbili kwa juma.
hutoa zaka katika mapato yangu yote
Mimi Mungu ninatoa zaka katika mapato yangu yote.
yote. Mstari wa 13, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
Lakini sema lakini, sema lakini, yule mtoza ushuru, yani madhabahu ni ile pale, yeye akasimama kwa mbali, maana aliogopa.
lakini wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Wala, sema wala, hakuthubutu kuangalia macho yake mbinguni.
wala ndiyo, bali alijipiga piga kifua
Bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mstari wa 14, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana
Kila aliyejikwezaye,
Kila ajikwezaye
kila ajikwezaye atadhiliwa, na yule ajidhirie atakwezwa.
atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Huu mfano ni mfano mzuri sana. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wawili wote walienda hekaluni na wote walikuwa wakisali, wakimuomba Mungu na kuamini kwamba Mungu amewasikia. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe Mungu anataka mtu unapokwenda kwake uende kwa moyo uliopondeka, kwa moyo ulioshuka, kwa moyo wa kunyenyekea. Uende kama wewe, sio uende kwa ajili ya kumsuta mwingine mbele za Bwana. Haleluya. Mtoza ushuru yeye alipofika, ni kweli mzee Raymond, yule jamaa hakuwa mzinzi, hakuwa mfitini, hakuwa mtu ambaye labda hafungi. Biblia inasema alifunga mara mbili kwa juma. Kila wiki mara mbili lazima aingie mbele za Bwana akiwa amefunga. Alafu katika biashara zake zote alikuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu. Haleluya. Ndivyo Biblia inasema. Lakini tatizo ni moja tu, dogo sana, lakini ni dhambi mbele za Bwana. Mtoza ushuru, nani huyu Mfarisayo, yeye alienda kwa Bwana kwa majigambo na kujiona yeye amekamilika, anajihesabia haki. Biblia inasema hakuna aliye mwema ila mmoja tu ambaye ni Mungu. Haleluya. Akasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, lakini huyu mtoza ushuru huyu, mimi siko kama yeye. Haleluya. Anaanza kuhukumu. Haleluya. Haleluya. Akaanza kuhukumu. Lakini kuna mtu mmoja, sema kuna mtu mmoja. Yeye alijijua, kweli mimi nina dhambi, kweli mimi ni mtu mbaya, ninatoza mapato zaidi ya yale yaliyowekwa na sheria. Ni kweli ninakula rushwa, ni kweli mimi nina dhambi mbele za Bwana. Biblia inasema yule jamaa alichofanya, aliogopa madhabahu, akajua mimi nina dhambi, sistahili kusogea pale mbele, sistahili kuwa karibu na utukufu wa Bwana. Akajipiga kifua, akaanza kutubu mbele za Bwana, akasema Bwana unirehemu kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Haleluya. Mungu alimsikia kwa sababu ndani yake hakuwa na ila, ndani yake hakwenda kwa Mungu kujibosti. Alienda kwa Mungu akimaanisha ya kwamba nimekuja mimi kuleta hoja yangu mbele zako Bwana. Ni kweli mimi ni mwanadamu mwenye tabia ya asili, lakini bado kuna neema mbele zako Yesu. Ninaomba rehema kwako Bwana. Haleluya. Mungu anasema yoyote anayejikweza atadhiliwa, na yule anayejidhilia atakwezwa na Bwana. Aliyehesabiwa haki ni yule ambaye alijiona yeye hastahili kuingia mbele za Bwana, akatubu dhambi zake, ndipo aliposogea mbele za Bwana. Tunatamani kanisa tujue namna ya kuingia mbele za Bwana, tujue namna ya kutubu mbele za Bwana. Yawezekana msiba ulionayo ni kwa sababu kuna matamshi nyuma yako yanaleta mateso, yanaleta mahangaiko, yanakuzungusha, hujui cha kufanya kwa sababu kuna laana nyuma yako. Iko rehema. Haleluya. Rehema haistahili mbele za Bwana, bali ni kwa rehema za Bwana tunastahili. Haleluya. Ni upendeleo, ni kibali tu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tuende mbele za Bwana kuomba rehema, maana toba ni mara moja, haina marudio. Haleluya.
Yesu akasema, E Bwana uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Haikujirudia. Haleluya. Baba uwasamehe. Damu yake ilipomwagika ndipo iliponena mema juu ya maisha yetu. Tunahitaji kuita damu kwenye maisha yetu ili Bwana aingilie kati kila tatizo linalotutesa maisha yetu. Tunamhitaji Bwana. Tunapoingia katika toba kuna rehema za Bwana. Mwambie Bwana, ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako. Hata yeye mwenyewe alipofika Getsemani aliomba, kwa sababu yeye ndiye mkombozi wetu, ilimpasa damu imwagike pale Getsemani wakati anaomba ili tukomboe na kila laana za ardhi ambazo leo tunateseka. Yaani kuna vitu hata Mungu akikuangalia anakupa mtetezi.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Yesu aliomba mpaka akabadilika sura.
Jesus.
Uso wake ukametameta, mavazi yake yakawaka. Wale wanafunzi Petro alipoona na Yohana na Yakobo wakasema wakamwambia Bwana, sisi tunaona. Yaani aliomba mpaka wakashuka watu watatu kumtia nguvu. Haleluya.
Amen.
Wakasema, Bwana, tunaomba tujenge vibanda vitatu mahali hapa, kimoja chako, kimoja cha Elia na kingine cha Musa, kwa sababu ya ule utukufu. Na waliongea huku wanatetemeka, ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Haleluya. Mpaka wakaanguka chini. Yesu aliporudi kwenye hali yake ya kawaida, anawaamsha, oya, vipi, mbona mmelala chini? Haleluya. Wakasema acha kabisa, ile nguvu tuliyoiona ni nguvu ya ajabu. Kuna nguvu kwenye maombi. Wakati Yesu anafufuka, lile jiwe linaviringishwa. Biblia inasema wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi walipigwa nusu kaputi sababu ya ule utukufu. Utukufu wa Mungu ukishuka, hakuna anayeangalia. Hatutafanya mzaha hapa, hatutacheka ovyo hapa. Kila mmoja atajikuta yuko huko anabiringita kivyake.
Amen.
Kila mmoja utamkuta amepiga magoti analia.
Amina.
Kuna machozi. Machozi yako mbele za Bwana ni akiba ya miaka ijayo. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana. Haleluya.
Amen.
Anakucheza. Samueli wa kwanza alilia mbele za Bwana akabubujika machozi mpaka kuhani mwenyewe akauliza, wewe Ana, asubuhi hii umelewa? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishuka kwa mtu anakuwa kama mlevi. Huwezi kuzuia hiyo nguvu, utajikuta unayumba. Haleluya! Utukufu ukishuka, huwezi kuomba kwa kawaida, lazima kuna mtetemo, kwa sababu kuna kitu kikubwa kimeshuka kwako. Natamani Roho Mtakatifu kwenye maombi afurike, ajae, tuone utukufu, utukufu wa pendo, utukufu wa kutuhamisha kutoka kwenye ulimwengu huu tuingie kwenye ulimwengu mwingine. Ndani ya ule ulimwengu ndipo kuna uponyaji na uzima.
Amen.
Ndani ya ule ulimwengu, hata kama adui yako amesimama mbele yako, lazima anguke, kwa sababu kuna nguvu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunapoingia mbele za Bwana, maanisha iko nguvu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Iko nguvu, iko nguvu. Wana wa Israeli walipomuona Musa asubuhi anatoka kwenye hema, Biblia inasema ule uso wa Musa ulikuwa unang'aa kama jua.
Ndio. Ndio.
Watu wakashindwa kumwangalia kwa sababu kuna nguvu ilikuwa juu ya Musa.
Jesus.
Watu wakalala chini kwa sababu ya utukufu. Natamani ndani ya ibada hizi Utukufu uwe unashuka.
Amen.
Na leo lazima utukufu ushuke.
Amina.
Tunahitaji wingu.
Ndio.
Hatuwezi kuomba kama watoto. Sisi si watoto tena. Haleluya.
Amen.
Tumeijua kweli na kweli inatuweka huru. Haleluya.
Amina.
Sisi sio watu mpaka watu wasifu na kuabudu ndio tuingie mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima tuame viwango.
Kabisa.
Yaani ukisimama tu riba shantarabosaka, utukufu wa Mungu unashuka.
Ima ya saya. Jesus.
Biblia inasema Yesu akawafundisha wanafunzi wake kusali.
Ndio.
Kitu cha kwanza alichowaambia, mnapoingia salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ndio.
Hiyo ni page. Haleluya. Huo ni ukurasa wa lisali moja ndani ya maombi ya dakika hizo. Kwa hii tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Utukufu wa Mungu hauishi. Utukufu wa Mungu ni endelevu.
Amen.
Utukufu wa Mungu ukiingia kuuzungumza mbele za Bwana, jinsi ambavyo amekutendea tangu Januari mpaka Disemba, ni masaa zaidi ya 12.
Amen.
Huwezi kumaliza utukufu wa Bwana.
Amina.
Watu wengi wanafikiri kwamba hii sala ni maombi machache tu. Hapana. Andika mahali, anza process. Mwambie Bwana, saa hizi ninapoingia kuomba, ulinifundisha kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ndio.
Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako.
Amina.
Ninapokusifia wakati huu, nahitaji nikuone. Anza kumwambia Bwana, nimeuona upendo wako, nimeuona Bwana baada ya kunisaidia mimi. Nimetembea tangu Januari mpaka Disemba, sijapata ajali yoyote.
Ndio.
Nimeingia mwaka mpya huu, nimekuona Bwana ukiendelea kunitetea. Watoto wangu wanaenda shule na mimi sina chochote, lakini ninapata ada.
Amen.
Ninaamini ni kwa mkono wako tu. Ninaomba hiyo rehema, ninaomba hiyo neema, ninaomba hiyo nguvu iendelee kuwa juu yangu, kwa sababu nimeliona pendo lako.
Hallelujah. Ndio. Amen. Woo!
Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu.
Amen. Ndio.
Unaendelea kumwambia Bwana, hata nimekuona kwenye damu yako wakati ukinena mema juu ya maisha yangu.
Ndio.
Uliniangalia Bwana, uliniona mimi ni mwenye dhambi, ukanilipia gharama.
Amen. Amen. Jesus.
Huwezi kutulia, lazima machozi yatoke.
Oh, come on. Amen.
Tunarudisha zile ibada za mwanzo, mwanzo wa wokovu, tulivyokuwa tukifanya te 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 ta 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 ta, watu wanaanguka, nguvu za Bwana zinashuka.
Ay, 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 ay.
Tunahitaji mafuriko yarudi ndani ya kanisa, na lazima yarudi.
Woo! Amen.
Na kanisa la kwanza ni hili.
Amen. Oh, Jesus.
Haleluya. Tutarudisha. Mwambie jirani, tunarudisha ule wokovu wa mwanzo.
Tunarudisha ule wokovu wa mwanzo.
Tulikuwa tunalia, tunabubujika, mahali hapa panakuwa hapatoshi.
Yeah.
Kila mmoja amesimama mbele za Bwana akimaanisha ule wokovu ndio tunataka ndani ya madhabahu hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Natamani kila mmoja unapoingia mbele za Bwana, anza kumsifia Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana ni yeye amesema, mnapoingia salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Akaendelea, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mwambie Bwana, ufalme wako uje kwenye maisha yangu, ili nikuone katika baraka, katika kuone.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ukishuka kwako, hakuna anayeweza kusogea kwako. Hakuna. Wachawi watakaa mbali, Wazinzi watakaa mbali.
Sana.
Anayekuja kwa ile atakaa mbali.
Sana.
Matusi atakimbia, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako. Na ufalme wa Mungu ni huu: kulijua neno lake, kumtafuta kwa bidii, kumpenda Mungu bila hofu, kujua kabisa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio ufalme.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike, yatendeke hapa duniani kama uko mbinguni.
Amen.
Utupe leo riziki yetu. Mwambie Bwana nakuhitaji katika kazi, naenda asubuhi kazini nikuone Bwana, kwa sababu umesema utatubariki mjini na mashambani. Niko hapa kuliita jina lako, utauona ufalme.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ufalme hauko mbali. Alisema ufalme mnao. Haleluya.
Amen.
Mnao ufalme.
Ndio.
Tatizo sisi tunautafuta ufalme wakati ufalme uko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Neno ni moja tu, kujikana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ehe, mstari wa ngapi?
Tulikuwa mstari wa 11.
Nenda wa 13.
Mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. E Mungu, uniwie radhi, unisamehe mimi mwenye dhambi. Ehe.
Mstari wa 15. Mstari wa 14. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhirie atakwezwa.
Ehe, tuendelee.
Mstari wa 15. Wakamletea watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Mstari wa 16. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa
wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao,
Kwa kuwa watu, sio watoto tena, kwa kuwa watu kama hao
ufalme wa Mungu ni wao.
Ufalme wa Mungu ni wao. Ehe.
Mstari wa 17. Amini nawaambia,
Amini nawaambia,
mtu yeyote asiyeupokea
mtu yoyote asiyeupokea
ufalme wa Mungu.
Umesikia sasa? Mtu yoyote asiyeupokea. Kwa hiyo ufalme wa Mungu tunao, hauko popote. Mtu yoyote asiyeupokea, ehe, ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo, huyo hataona ng'o.
Ufalme wa Mungu, kama mtoto mdogo, hauingii kamwe.
Ehe.
Mstari wa 18. Tena mtu mkubwa mmoja aliyemuuliza
Sasa sikiliza hapa. Mtu mmoja mkubwa alimuuliza akisema, Mwalimu mwema.
akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Sikiliza sasa. Huyu mtu hakuwa mtoto mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtu mwenye nyadhifa, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa sana.
Ndiyo.
Akamuuliza Yesu baada ya kusikia habari za mtoto mdogo. Haleluya.
Ndiyo.
Akamuulizaje?
Akasema hivi, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Akasema hivi, nifanye nini ili mimi ni urithi uzima wa milele? Kumbe uzima wa milele tuna urithi. Bwana we, Maveda, Bwana atupe urithi wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Ufalme kumbe unarisiwa. Leo ndo najua, haleluya. Leo ndo natambua. Leo ndo fahamu zangu zimefunguliwa na macho yangu yameona wokovu namna hii. Kumbe urithi tunao.
Ndio.
Tunachotakiwa ni kuudai. Haleluya.
Amen.
Hii, haleluya.
Hallelujah.
Ningekuwa Msukuma ningeongea.
Hapo. Mstari wa 19. Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia,
mbona unaniita mwema?
Mbona wewe unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja.
Yesu mwenyewe anakataa. Mwana wa Mungu anasema hakuna aliye mwema ila huyu
mmoja. Naye ndiye Mungu.
Hebu weka koma hapo, simama hapo hapo. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamekuwa wakibishana kuhusu huu mstari. Mungu alimaanisha hivi, au Yesu alimaanisha hivi, yeye mwenyewe ameuvaa huu mwili na yuko hapo anahojiana katika mwili huu, ana maumivu katika mwili huu. Aliona vile ambavyo duniani tulivyo na dhiki. Ndio maana akasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Haleluya.
Amen.
Kumbe tuna dhiki, lakini tunahitaji kutiwa moyo au kujipa moyo. Haleluya. Alijua huu mwili ukiugua sana, wewe mtu lazima utakufuru.
Amen.
Wengi tu wako hospitali saizi. We Mungu uko wapi? We Mungu mbona umeniacha? Hata mwimbaji akasema, uko wapi Mungu wa Eliya? Sijui za kuimba. Haleluya. Lakini aliuliza, uko wapi Mungu? Mbona sasa mateso haya? Uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi wewe Mungu wa Eliya ulioshusha moto ukawaondoa wale watu waliotumwa vikosi 50 50 ukawaua? Uko wapi wewe Mungu? Haleluya.
Amen.
Uliowaaibisha Baali mbele zako, uko wapi wewe Mungu? Niliyekusoma habari zako wakati Eliya anabishana na wale watu wanaoabudu miungu, akasema nyinyi sasa leteni na nyinyi ng'ombe na mimi ng'ombe, alafu tumtoe mbele za Bwana. Moto ukishuka kutoka mbinguni, huyo ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Haleluya.
Amen.
Moto wa Mungu ulishuka kwa mtumishi wa Mungu Eliya, inathibitisha yuko Mungu kweli.
Amen.
Akauliza uko wapi? Wakati akiwa amepigika, hana kitu mfukoni, wakati akiwa analalamika mbele za Bwana, ugonjwa huu hata lini niteseke? Wakati akiwa amewekewa mguu juu, amewekewa na jiwe kubwa kwa ajili ya kunyoosha mguu, akilia, uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi? Mbona mateso haya?
Amen.
Hayakuwa maombi ya kawaida.
Ndio.
Yalikuwa ni maombi yanayomgusa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana natamani uelewe, Mungu hayuko popote, Mungu naye. We muite tu, mwambie Bwana njoo sasa, niko hapa mwanao na kuhitaji. Kwenye hili jaribu naomba unitoe, kwenye haya maumivu naomba unitoe, kwenye huu msiba naomba unitoe, kwenye kumeza hivi vidonge kila siku nitoe, kwenye haya maumivu ninayosikia Baba naomba unitoe.
Amen.
Ndio maana wakati tulipoanza nilizungumza nikasema kuna watu mioyo yao ina maumivu, ina majeraha, ina plasta, inamhitaji Mungu. Mungu ashuki kwenye majeraha, Mungu anashuka kwa ajili ya kuondoa tatizo.
Hallelujah.
Ukimuita umemaanisha yeye anashuka. Hallelujah. Wa milele. Yesu akajibu.
Amen. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Mbona Unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ndiye Mungu.
naye ndiye Mungu. Mstari 20. Wazijua amri?
Yesu akamuuliza, je, wewe unazijua amri?
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Mstari wa 21. Akasema hayo yote nimeyashika
Huyu mkuu akasema, hayo yote Bwana, mbona ni madogo, yote nimeyashika mimi. Mimi sizini, siibi, sisemi uongo wala lolote, yote hayo nimeyashika tangu nimezaliwa mimi, hayo nayajua, nimeyashika, ndio nayatendea kazi.
tangu utoto wangu. Mstari wa 22. Yesu aliposikia hayo,
Yesu aliposikia hayo, mimi nikajua atamsifia. Mimi nikajua yani huyo mbinguni ni kama upepo tu. Haleluya.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia,
Aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa neno moja bado.
Hey, haleluya. Umepungukiwa neno moja bado.
Viuze ulivyo navyo vyote,
Viuze ulivyo navyo vyote,
ukawagawanyie maskini,
alafu wagawie maskini,
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
na wewe baada ya hayo yote mbinguni utakuwa umeweka hazina, akiba.
Kisha njoo unifuate.
Alafu mwambie jirani, alafu unifuate.
Alafu unifuate. Mstari wa 23. Lakini aliposikia hayo
Lakini yule mkubwa aliposikia hayo maneno
alihuzunika sana,
akahuzunika tena sana.
Maana alikuwa na mali nyingi.
Maana alikuwa na mali nyingi.
Mstari wa 24. Yesu alipoona vile alisema,
Yesu alipoona ile huzuni ndani yake akasema,
kwa shida gani
kwa shida gani?
wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Kwa shida gani tajiri akaingia kwenye uzima wa Mungu? Kwa shida gani? Kwa tatizo lipi haswa?
Mstari wa 25. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano
Ni vyepesi ngamia mkubwa yule kupita kwenye tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mstari wa 26.
Haleluya.
Nao waliposikia walisema,
Basi hapo tu. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nataka ukione hapo. Yesu alikuwa anatufundisha namna ya utakatifu, namna ya kuingia mbele zake, namna ya kuomba, namna ya kumtafuta yeye kwa bidii. Akaanza kuwaelekeza namna ambavyo mwanadamu anavyoweza kuteseka, lakini ili aweze kufika katika ulimwengu wake lazima kuna vitu ajikubali na ajikane. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini pia katika ulimwengu wa leo tulioishi na tunaouona, ni ngumu sana hata maskini kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Malalamishi, malalamiko, nyunyunyu nyingi sana. Mbona mimi? Mbona mimi? Kwa nini mimi? Mbona nilikuwa? Mbona sasa hivi niko hivi? Mungu akiangalia anaona sisi hatustahili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasababisha yule jamaa aulize hilo swali ili sisi tujifunze leo. Ni kweli ufalme wa Mungu ukifananishwa na mtoto mdogo, tukiwa kama watoto wadogo tunaweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa sababu mtoto mdogo hajui chochote. Ndivyo sisi tunapoishi katika ulimwengu huu tunatakiwa tuwaige watoto jinsi wanafanya. Haleluya. Haleluya. Tunatakiwa tuwaangalie watoto. Akasema mtu akiwa kama mtoto mdogo anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Alikuwa azungumzi tu kuhusu mtoto mdogo, alikuwa anazungumza juu ya maisha yetu leo. Tukikubali ili tuingie katika ulimwengu wa roho au katika ufalme wa Mungu, lazima tukubali kufata sheria. Haleluya. Yule jamaa aliposikia uza vyote ulivyo navyo, hapo ndipo unaweza kunifuata. Alikuwa anamaanisha yule jamaa alikuwa anaangalia mali, alikuwa anaangalia pesa, alikuwa anaangalia biashara zake kuliko Mungu. Muda wa maombi umefika, yeye bado yuko ofisini. Jumapili imefika, siku ya kumwabudu Bwana, yeye kuna appointment nyingi ofisini. Ndio siku anaona na kuwafata wale ambao wamemuita kwa ajili ya appointment. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu. Kila mmoja anapenda pesa, hata mimi naipenda. Lakini kuna wakati unaangalia, kweli duka hili ninauza sana, lakini siku ya Bwana uikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Ni ngumu kutumikia mabwana wawili, kazi na kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Yule jamaa aliposikia niuze vyote niwagaie maskini, bora nibaki na mali, lakini sio niuze. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akasema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni neno kubwa sana hilo. Lazima ulichunguze katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na macho ya kimwili huwezi kuona. Huu ndio wakati wa kumwambia Bwana lile andiko lilikuwa lina maana gani. Haleluya. Ni ngumu. Ndio maana ni vizuri sana umtumikie Mungu pamoja na mali zako. Ulichonacho gawana na Mungu. Unachokipata toa sehemu ya Mungu ili uweze kurithi ufalme wa mbinguni na utele uongezeke kwako. Lazima ukubali kujitoa wewe mbele za Bwana, zaidi ya mali, zaidi ya magari ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona matajiri waliokuwa na magari ya mafuta, halali usingizi, saa zote simu yake lazima iwe on. Mara gari limeanguka, mara gari limekatika feni, mara gari sijui limeacha njia, sijui limegonga mtu, sijui limefanyaje. Lazima utoke. Sasa ukiwa hauna Mungu utapotezwa na fahari ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, nipe roho ya adili, niweze kukujua vizuri, niweze kuja mbele zako nikimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili umuone Bwana, kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Haleluya. Wafalme wa Kwanza 17, Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa nabii, akasimama katikati ya nchi akasema, nchi kwa sababu mfalme aliyoko hamwabudu Mungu wa kweli, ili ajue kuna Mungu nafunga mvua. Haleluya. Mtu mwombaji anayejijua nina Mungu wa kweli, siangalii nilivyo navyo, najua Mungu atafanya. Kinywa changu kina nguvu ya kutamka, kinywa changu kikisema kinawezekana. Haleluya. Akasema Mvua haitanyesha ila kwa neno langu, sio la Mungu. Haleluya. Mungu yupo, anaona kinywa chako. Tunapotamka kuomba, wewe umenyamaza. Yaani sikuelewi. Haleluya. Ukumbuke unaoda hospitali, kuna karatasi iliandikwa, wewe unaumwa, wewe una pressure, dokta aliandika, na ndani ya moyo wako kukaandika, mimi nina pressure. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina HIV, moyo ukapokea. Ni dokta huyo. Je, vipi ukisikia sauti ya kuhani wako kama hivi ninavyokueleza, ukimsikia kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu, ikaandika kwenye moyo wako, kuna kitu kitabaki? Haleluya. Hakuna. Una taarifa ya daktari. Eliya akasema haitanyesha mvua ila kwa neno langu. Miaka 3.5 watu wanahangaika, watu wanakufa, vitu vinaharibika, hakuna moja wala mbili linaloendelea. Wachawi wamekusanyana kwenye miti wakiomba mvua, mvua haikunyesha. Sasa waza wewe ambaye ni kuhani wa Bwana, waza wewe ambaye ni mtumishi wa Bwana, ukitamka jambo haliwi linakuwa sana. Maisha yetu tumeishi kuviangalia tunavyoviona, hatuishi kuangalia katika ulimwengu wa roho. Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu, kuhusu uhai wangu? Ana wingi wa siku mkono wa kuume, utajiri na heshima uko mkono wa kushoto. Kwa nini usiishi hiyo? Ikaandika kwenye moyo wako, ukaifanya kuwa njozi kwako. Tumesema maombi, wengine hawaji kwa sababu wamemzoea Mungu, kwamba Mungu yuko tu. Mungu hayuko tu. Mungu yuko kwa mtu yule anayemwangalia, ndo na yeye anamwangalia. Yule anayemuomba ndiye yule anayeangaliwa na Bwana. Haleluya. Watu wanalia, watu wanahangaika, mvua. Eliya akahangaika huko, akaenda na yeye, kwa sababu yeye alikuwa ni nabii wa Bwana. Mungu akamwelekeza, we nenda Sarepta huko ukalishwe tena na mwanamke mjane. Haleluya. Vipi wewe ukimcha Bwana? Kuna mtu ataitwa, kuna mtu atatoka huko ameamriwa na Bwana kwa ajili yako. Kuna mtu, mwambie jirani yako, yuko mtu. Haleluya. Eliya akasema, kwa neno langu hakutakuwa na mvua miaka hii yote. Na Bwana akasikia sauti yake, mvua haikunyesha. Haleluya. Natamani maisha yetu tubadilike, tumuone Mungu kwa kiwango cha tofauti. Fungua kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 41, uone jinsi ambavyo Mungu anaweza kutenda. Ni kweli alitamka, lakini baada ya kuona shida za watu, Mungu huyo huyo akashuka chini, akakutana na mfalme. Mfalme akaanza kuzungumza naye, akasema sasa nitafanya kitu. Haleluya. Sema kuna kitu kinaweza kufanyika
Amen. Kuna kitu kinaweza kufanyika pale kwenye ukame,
pale kwenye ukame, pale ulipoambiwa na daktari haiwezekani.
pale ulipoambiwa na daktari haiwezekani.
Kuna mtu anaweza kutamka na kufuta kila taarifa iliyoandikwa na daktari.
Kuna mtu anaweza kutamka na kufuta kila taarifa iliyoandikwa na daktari.
Yamkini kuna laana kwenye maisha yako, yuko mtu anaweza kufuta hiyo laana.
Yamkini kuna laana kwenye maisha yangu. Yuko mtu anaweza akafuta hiyo laana.
Na leo tutafuta hizo laana, na leo tutafuta hayo mateso, na leo tutafuta hayo mahangaiko, na leo tutazungumza inawezekana.
Na leo tunafuta hizo laana. Leo tunafuta mateso. Na leo tunafuta mahangaiko. Na leo tutazungumza. Amen.
Soma hapo.
Mstari wa 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya.
haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Mstari wa 42.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Mstari wa 43, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu anayemjua Mungu kweli kweli. Yeye ni nabii, alitamka ikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wameteseka, Mungu aangalii hilo, anaangalia kinywa kilichotamka ni cha nani. Haleluya.
Amen.
Haijalishi watu watakufa, lakini ni nani aliyetamka? Nataka ulione hilo. Kumbe tuna nguvu ya ajabu sana. Tunapomkaribia Mungu, Mungu anatukaribia. Kumbe tunapoomba kwa moyo mmoja, Mungu anatusikia. Amini, Mungu anakusikia. Haleluya.
Amen.
Huyu Eliya aliyefunga mvua alipokutana na mfalme Ahabu, walipozungumza wakaweka chini makubaliano kwamba sasa, si unataka umjue Mungu wa kweli? Si nilifunga kwa neno langu, sasa sifungui kwa neno langu. Haleluya. Naenda kufungua kwa neno la Bwana wa majeshi, Mungu anayetenda miujiza, Mungu mkuu anayetisha kama nini, ndiye huyo ninakwenda kumpandia.
Woo! Jesus. Hallelujah.
Biblia inasema Eliya hakushuka, Eliya alipanda.
Ndio. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunahitaji kujitesa ili tumpate Mungu, ili neno lile liwe. Kuna wakati Mungu anataka maumivu.
Ndio. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze, kumewekwa chakula hapa, kuna kuku hapa, kuna biriani
Ndio.
hapa, kuna maombi na hapa una maombi. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuishi kwa raha,
Ndio.
ili uweze kufikia kwenye hatima yako. Hapa kuna HIV, hapa kuna sukari, hapa kuna pressure, hapa kuna depression, hapa kuna ndoa iliyoharibika, hapa kuna mtoto anayekusumbua, hapa kuna shida, umaskini.
Jesus.
Alafu kuna kitu kinaitwa prayer. Haleluya.
Amen.
Kuna kusali, kuna kumwomba Mungu. Ili uweze kuondokana na hivi vyote, kuna kitu lazima tufanye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili hiyo homa iondoke, lazima umuone daktari. Na ukifika kwa daktari, ili homa iliyo kubwa iliyokupanda yenye joto kali, lazima kwanza uchomwe sindano ishuke, ndipo uanze matibabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Maana yake, ili Bwana aingie kwenye maisha yako, kwanza kuna kitu kinatakiwa kishushe hiyo temperature ambayo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna shida, kuna tabu, uzipitie ili umuone Mungu.
Amen.
Kuuza vyote ulivyo navyo alafu umpate Mungu ni gharama
Sana.
Lazima moyo uchanike chanike. Lazima huu mwili uwe kama si wako. Ili umpate Mungu, lazima ukubali kuacha kila kitu alafu umpate Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Eliya akapanda.
Ndio.
Ulikuwa ni mlima mrefu wa Karmeli, haukuwa mlima mdogo. Mpaka ushushe ule mlima ilikuwa ni gharama. Haleluya. Akaingia mbele za Bwana. Biblia inasema alishuka hata nchi, alafu kichwa chake kikagusa magoti yake.
Haleluya.
Amen.
Kichwa chake kikagusa magoti yake.
Amen.
Akaomba mbele za Bwana. Akamwambia mfanyakazi wake, nenda pale, kaangalia upande wa bahari, nini kimetokea. Mfanyakazi alipoenda, anarudi na taarifa, anasema hakuna kitu, sioni chochote.
Jesus.
Eliya akashuka tena mbele za Bwana, akamwambia nenda kaangalie.
Ndio.
Huku amebaki chini, alikaangalia hospitalini, bado amewekewa mipira.
Italaba. Jesus.
Akaendelea kumuita Bwana. Ni kweli bado yuko hospitalini, amekonda sana, ameambiwa na HIV, lakini kuna mtu amepiga magoti mbele za Bwana, akishuka na kusujudu, akimwambia Bwana, ninahitaji uponyaji kwa ajili ya ndugu yangu.
Jesus. Jesus. Ndio. Woo! Hallelujah, hallelujah.
Inawezekana kumwombea ndugu yako. Mwanamke Mkananayo hakuja kwa tatizo lake, alikuja kwa tatizo la mtoto.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu kwa sababu binti yangu amepagawa, tena amepagawa sana na mapepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yesu hakumjibu kitu.
Ndio.
Alikuwa anataka aendelee kuzama kilindini, alikuwa anataka aendelee kujua namna ya kuomba, alikuwa anasubiri tatizo liendelee ili yeye aendelee kusoma neno.
Jesus. Woo! Hallelujah.
Alimwacha na hilo tatizo ili amjue Mungu wa kweli.
Yeah, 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 yeah.
Kuna wakati tunalia, kuna wakati tunahangaika, lakini Mungu anataka aendelee kuona imani zetu, kama kweli tunampenda Mungu au tunapenda maisha yetu, kama kweli tunampenda Mungu ama tunapenda kazi zetu, kama kweli tunampenda Mungu au tunahangaika na maisha yetu.
Jesus. Ndio. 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 Ndio.
Mungu anataka atuone.
Jesus.
Eliya akaendelea kuomba, akamwambia kaangalie tena.
Ndio. Nenda tena.
Mara ya tatu hakuna kitu. Akaendelea kumuita Bwana, akamwambia Bwana, ninahitaji nikuone, mbingu zifunguke leo, tunahitaji mvua inyeshe ili hawa makafiri wajue ya kwamba tuna Mungu kweli kweli.
Ndio. Tena. Ndio. Ndio. Ay, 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 ay.
Akaendelea kuzama, akamwambia Bwana wa mbinguni, endelea kuangalia tena kama kuna mvua.
Ndio. Ndio. Jesus. Riba yasa.
Nani Gehazi akaenda. Ilikuwa ni mara ya sita, lakini mara ya saba, lakini mara ya saba, lakini mara ya saba.
Mara ya saba. Ya saba. Ya saba.
Wakati Eliya amechoka, wakati Eliya magoti yanauma, yeye akaendelea kuzama.
Ndio. Jesus.
Akashangaa Gehazi anakuja, anamwambia Bwana, naona kuna kitu.
Ndio. Ndio.
Akamuuliza kitu gani? Akasema naona kiganja, naona wingu kama kamkono.
Wingu.
Eliya akasema nakushukuru Mungu kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba upo Mungu wa kweli.
Ndio. Jesus. Ndio.
Akainuka Eliya akajua tayari, akajua tayari.
Ndio.
Eliya akakimbia, akakimbia kwa Ahabu, akamwambia oya, wewe sasa tandika punda, maana leo pana njaa, pana mvua tele.
Ndio. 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 Ndio.
Akamwambia anza kukimbia, kimbia maana mvua isikujie.
Akamwambia kimbia.
Akakimbia Eliya. Oya baba basaka.
Jesus, hallelujah, hallelujah.
Wakati wa kumuita Bwana ni wakati wa kuangalia msalaba, ni wakati wa majibu yetu.
Ndio. Ndio.
Wakati unaona hali ngumu, wewe unatakiwa kung'ang'ana.
Ndio. Ndio.
Wakati maumivu ni makali, wewe unatakiwa kung'ang'ana.
Amina.
Wakati mume wako anazidi kukupiga, wewe unatakiwa kung'ang'ana.
Amina. Ndio.
Wakati mume wako amekamatwa na kahaba, usimwangalie kahaba, wewe uangalie msalaba, maana hapo ndiko kwenye jibu, maana hapo ndipo Mungu alipo.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Wewe ng'ang'ana na msalaba, mwambie Bwana, sitakuacha mpaka nikuone ndoa yangu ibadilike, maisha yangu yabadilike.
Hallelujah. Ndio. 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 Ndio.
Tumeahidiwa nyumba, mwambie Bwana, nahitaji nyumba. Huu ndio wakati wako, ng'ang'ana na Haya maombi ya siku 30 yatatujibu sana.
Ndio. Ndio. 30 Sana.
Hata mimi pia namuona Mungu kwenye maisha yangu.
Ndio. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ora baba basaka. Ribo saka rabo saka.
Rima ya saya.
Rika saka rabo saka.
Rabakunde na masaya talabose kete.
Rimo saka rabo saka.
Jesus.
Rika yanta rabo saka.
Jesus.
Riba baba saka.
Riboya sayanta.
Eliya akamwambia Ahabu, tandika punda, kimbia, maana pana sauti ya mvua.
Akamwambia. Ndio. Aha.
Kuna sauti nyingi tumesikia, lakini kuna sauti moja ya leo.
Ndio.
Neno linasema leo ni siku ya mvua, tena mvua za baraka zetu, mvua za mafanikio yetu, mvua ya vibali vyetu.
Ndio. Aha. Oh, come on. Come on. Come on.
Leo kuna sauti, iko sauti ya Mungu itashuka kwako, itabadilisha maisha yako, itabadilisha mtazamo wako.
Jesus. Woo! Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo ni moja tu, kung'ang'ania mbele za Bwana, kumwambia Bwana, sitatoka hapa mpaka unibariki.
Eh. Kwa Bwana. Eh.
Kila mmoja aliyeng'ang'ania, niliyemuona kwenye Bible anasema kila aliyeng'ang'ania alimuona Bwana.
Unibariki. Ndio. Jesus. Eh.
Kuna mmoja alimng'ang'ania malaika akamwambia, sitakuachia mpaka unibariki, na Bwana alimbariki.
Alimuona. Eh. Ndio. Unibariki.
Ni wakati wa kung'ang'ania, si wakati wa kulala usingizi.
Alimbariki. Haleluya.
Ni wakati wa kung'ang'ania, si wakati wa kukaa nyumbani.
Haleluya. Ndio.
Ni wakati wa kung'ang'ania, si wakati wa kulia kwenye mto wako.
Ndio. Ndio.
Ni wakati wa kung'ang'ania, sio wakati wa kukaa ukinung'unika.
Eh, come on. Ndio.
Ni wakati wa kumuita Bwana, maana kuna sauti, tena sauti ya baraka, tena sauti ya mvua, tena hiyo sauti ni sauti ya baraka ya mtu mmoja.
Ndio. Ndio. Kuna sauti. Eh. Ndio. Sauti.
Kuna mtu anakwenda kuinuka, kuna mtu anakwenda kuwa taifa, kuna mtu atamwona Bwana.
Ndio. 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 Hallelujah.
Katikati yetu yuko mtu ambaye atajenga ghorofa, na huyo mtu ni yule aliyedharaulika, ni yule asiyeonekana, ni yule asiyefaa kitu.
Woo! Jesus. Woo! Ndio. Ndio.
Tunachotakiwa ni kung'ang'ania.
Ndio.
Mbele za Bwana kuna hazina, mbele za Bwana kuna jambo, mbele za Bwana utabaki patupu, mbele za Bwana kuna anointing, kuna mafuta yatashuka, kuna mafuta yatateremka, kuna mafuta ya kinabii, kuna mafuta ya kiuinjilisti, kuna mafuta ya kiuchungaji, kuna neema tele kwenye madhabahu hii.
Amina. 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 Amen. Jesus. Riba ya sayantalabosekete. Jesus. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Wewe unachotakiwa kufanya, usitoke mahali hapa.
Ndio. Amina.
Maelekezo yatakupa dira, maelekezo ndio mlango wako.
Jesus.
Hapo ndiko mahali pa kutokea, hapo ndiko kwenye ushindi wako, hapo ndiko wingu litashukia na utamuona mwana wa Adamu, na Mungu atabadilisha uchumi wako.
Hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ndio.
Ora baba baba saka ribo bobo
Jesus. Oh, yeah, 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 yeah.
ora kasakarabo rimo momo saka.
Wingu dogo.
Ahabu akakamata punda, Ahabu akakimbia, Eliya akashuka pale mlimani, na yeye akakimbia nyuma ya Eliya, nyuma ya Ahabu, akamuovertake.
Eh. Ndio. Akashuka. Akakimbia. Ehe.
Ni wakati wa kumuovertake mtu.
Ndio. Ndio.
Usikubali uachwe nyuma, usikubali ubaki pale pale, usikubali ubaki kwenye umaskini.
Come overtake. Eh.
Ni wakati wa kuovertake.
Ndio.
Eliya alimuovertake Ahabu.
Kuovertake. Ehe.
Mvua ilinyesha isiyo ya kawaida.
Ay, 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 ay.
Oh, kuna sauti. Oh, ora baba saka riba baba
Ribaya. Jesus.
sauti ya Bwana ipo.
Oh, Jesus.
Kila anayeshuka Mungu atamdhili.
Ndio. Jesus.
Wewe shuka tu kwa Bwana, kuna neema ya Bwana ipo katikati yetu.
Kabisa. Hallelujah. Jesus.
Maombi haya si bure, maombi haya si kwa ajili ya Joakimu.
Ah! Ndio.
Baba anatumika na Mungu. Maombi haya ni Mungu alimwelekeza, na sisi lazima tutii.
Kabisa. Ndio.
Sauti yake ni sauti ya Mungu.
Ndio.
Mimi mwenyewe naogopa sauti yake.
Jesus.
Ninaposikia sauti yake najua ni Mungu ametamka.
Eh. Ni Bwana.
Nafuata sauti na maelekezo ya madhabahu.
Yes.
Ndio maana niko kwenye madhabahu, na sasa nasubiri muda ufike ili nimuite Bwana ashuke kwenye shida yangu, ashuke Kwenye hitaji langu, ashuke kwa ajili ya kanisa.
Ndio. Ndio. Woo! Shuka. Kanisa.
Ashuke.
Ashuke. Jesus.
Inuka kwenye kiti chako. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii.
ninakushukuru. kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana.
Asante Bwana.
Kwenye madhabahu hii.
Kwenye madhabahu hii.
Sitabaki wa nyuma tena.
Sitabaki wa nyuma tena.
Bali Bwana.
Bali Bwana Nitakuwa wa kwanza Kwenye maisha yangu.
nitakuwa wa kwanza. kwenye maisha yangu. Nitakuwa wa kwanza.
Nitakuwa wa kwanza.
Kwenye ukoo wetu.
Kwenye ukoo wetu.
Nitakuwa wa kwanza.
Nitakuwa wa kwanza.
Kujenga nyumba.
Kujenga nyumba.
Kukaa ndani yake.
Na kukaa ndani yake.
Kila nguvu.
Kila nguvu.
Nguvu yoyote.
Nguvu yoyote.
Iliyotamkwa.
Iliyotamkwa.
Kwenye familia yetu.
Kwenye familia yetu.
Iwe ni laana.
Iwe ni laana.
Laana ya ukoo.
Laana ya ukoo.
Laana ya mababu.
Laana ya mababu.
Laana ya mabibi.
Laana ya mabibi.
Iliyoniweka mahali pa chini.
Iliyoniweka mahali pa chini.
Leo ninafuta.
Leo ninafuta Hizo laana zote.
laana zote. Na hiyo mikosi yote.
Na hiyo
mikosi yote.
Iondoke kwenye maisha yangu.
Iondoke kwenye maisha yangu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapoomba maombi haya.
Ninapoomba maombi haya.
Ninapoomba maombi haya.
Ninapoomba maombi haya.
Nitesa.
Kila linalonitesa.
Kila linaloniumiza.
Kila linaloniumiza.
Kila linalonijeruhi.
Kila linalonijeruhi.
Magonjwa kwenye familia zetu.
Magonjwa kwenye familia zetu.
Leo tunaikataa.
Leo tunayakataa. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Oh Yesu.
Unisaidie.
Unisaidie.